Ndugu zangu, kwa nini sekta ya kilimo? Kwa nini nimeelekea kwenye sekta ya kilimo? Kuna mambo matatu makubwa. Kwanza, sekta hii ndio imeshika watu wengi kule chini, na watu wengi wanyonge maskini wako kule chini, na ndio wenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, wako huko wengi wao. Sasa lengo ni kuwainua kutoka waliko, basi tuwainue kidogo. Tutakapoanza safari yetu ya Vision 2050 tuwe tuna watu sio fukara wa chini kabisa, lakini tuna watu ambao tumewanyanyua na tunakwenda nao kwenye safari vizuri. Lakini la pili, dunia hii inakumbwa na kutokuwa na uhakika au usalama wa chakula, food insecurity, dunia nzima. Lakini Afrika ndilo bara linalotegemewa kuzalisha chakula. Ukichukua Afrika, Tanzania, sisi hatuna sababu ya kuwa nyuma kwenye uzalishaji wa chakula, kulisha Afrika na kuilisha dunia. Kwa hiyo hiyo ni fursa ambayo Tanzania tumepewa kutokana na matokeo yanayotokea duniani ya kutokuwa na usalama wa chakula. Lakini la tatu, sekta hii ndiyo inayoahidi ajira kwa vijana wetu ambao ni zaidi ya 60% ya population yetu. Hapa ndipo ajira zao zilipo. Tukifanya vizuri, vijana wengi watajiajiri au wataajiriwa katika maeneo haya. Na ndio maana serikali tumeelekea katika sekta hii ya kilimo ambayo ndani yake kuna kilimo mazao, kuna ufugaji, lakini pia kuna uvuvi. Kwa hizo ndizo sababu kubwa. Sasa kama mlivyosikia kwenye ziara zangu za mikoa ya Rukwa, Katavi na Morogoro, nimekuwa nikiwashukuru sana wakulima wa Tanzania kupitia wakulima wa mikoa hiyo. Juzi pia kwenye sherehe za Nane Nane nilitumia fursa hiyo kuwashukuru wakulima, wafugaji na wavuvi. Nilifanya hivyo kwa dhati ya moyo wangu kutokana na nafasi yao katika kutuhakikishia uhakika na usalama wa chakula hapa nchini. Pamoja nao leo hapa wapo mashujaa wasioimbwa ambao pia wamekuwa na mchango mkubwa kwenye mafanikio hao. Nao si wengine bali ni maafisa ugani. Hawa ni mashujaa wasiosemwa na mtu, lakini uhakika wa chakula tunaojivunia nao, 128% ya utoshelezi wa chakula Tanzania unatokana na hawa watu, maafisa ugani. Lakini kama walivyosema wenyewe, inapotokea mambo wao mwisho, inapotokea maslahi kufikiriwa mwisho, na mambo yote ya wao mwisho. Lakini ndio maafisa ambao wanatuletea uhai na usalama na uhakika wa chakula hapa nchini. Utumishi wa maafisa ugani umetoa maana zaidi kwa uwekezaji mkubwa ambao serikali tunafanya katika sekta hii ya kilimo. Amesema waziri hapa. Imagine tumefanya mambo yote tunayofanya huku juu, lakini huku chini hakuna afisa ugani anayemwelekeza mkulima kutumia mbolea, kutumia vifaa tunavyopeleka, kupanda kwa wakati, na hivyo mkulima angefanya nini? Tunayoyazungumza leo yangekuwepo, tungeyapata, tusingeyapata. Tunayapata kwa sababu ya uwepo na kazi kubwa inayofanywa na maafisa ugani. Kwa hiyo matokeo ya ongezeko la tija kwenye uzalishaji na kuongezeka kwa mchango wa sekta ya kilimo kwenye pato la taifa kunachangiwa na juhudi za maafisa ugani pia. Hivyo maafisa ugani nanyi mnastahiki pongezi kubwa sana. Niliwashukuru wakulima kwa sauti kubwa, lakini leo ni siku ya kuwashukuru nyinyi kwa sauti kubwa pia. Leo tunakutana siku mbili baada ya maadhimisho ya Nane Nane. Nilipanga kufanya mkutano huu siku nyingi kidogo. Nilikuwa ninatamani Au ninatamani kufanya hivyo kwa kutambua mchango wenu muhimu katika kufikia malengo yetu katika sekta hii muhimu ya kilimo. Hata hivyo, nilipokuwa na wazo hili ilikuwa bado mvua ziko nyingi, lakini misimu ya kilimo inaendelea. Nikaongea na waziri baada ya nane nane, akaniambia kutakuwa kumeshavunwa, wakulima wanapumzika na maafisa ugani wanajitayarisha kwa kazi za msimu ujao. Nikasema ndo hapa hapa tukutane. Kwa hiyo leo nashukuru tumekutana. Tumekutana maana kwangu wazalishaji, wakulima na wanaowasaidia ndio kipaumbele changu. Sitaki kusema kuliko sekta zingine zozote zile. Watu wa afya ni muhimu, walimu muhimu, mainjinia muhimu, watu wengine wote muhimu. Wanaotupa uhai tukapata nguvu, tukafanya hizo kazi nyingine zote ni wakulima na hawa mabwana ugani. Hivyo ninafurahi kwamba nimeweza kukutana na baadhi ya maafisa ushirika na maafisa ugani, na ninafahamu wengine pia wanafuatilia kupitia vyombo vya habari, sababu nimeambiwa tuko live. Nafurahi pia kwamba kwenye mjumuiko huu wapo viongozi wa ushirika, wadau wengine wa vyama vya ushirika, makatibu tawala wanaoshughulika, wasaidizi wanaohusika na mambo ya uchumi na uzalishaji, pamoja na viongozi mbalimbali wa wizara na taasisi mbalimbali za sekta ya kilimo. Hivyo ujumbe wangu leo utawafikia wote kwa umoja wenu. Ndugu zangu, tunapoapishwa viongozi wenu, katika kiapo chetu kile kuna kijiparagraph kinasema nitaisimamia na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi katika kazi zangu na katika hotuba zangu napenda sana kwenda kwenye vifungo hivyo, kwa sababu niliapa nitaitetea na nitaitumia. Sawa, eh? Kwa hiyo ibara ya 8(1) kifungu kidogo cha C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi. Lakini ibara ya 35(1) inaeleza kuwa shughuli zote za utendaji za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitatekelezwa na watumishi wa serikali kwa niaba ya Rais. Katika kutekeleza jukumu hilo la kuleta ustawi wa wananchi, mwelekeo wa serikali yetu ni kujenga uchumi jumuishi unaochochea maendeleo vijijini na kuongeza kasi ya kupunguza umaskini kwa wananchi mmoja mmoja, lakini kwa jamii kwa ujumla. Sasa kwa kuzingatia vifungu hivyo vya katiba na mwelekeo huo wa serikali, ni dhahiri kwamba maafisa ugani na maafisa ushirika mna umuhimu mkubwa katika kutimiza azma hiyo. Katika kuweka msingi mzuri wa kufikia malengo haya, serikali kama walivyokuwa wakisema mawaziri hapa iliongeza bajeti kwenye sekta ya kilimo mazao, lakini kwenye sekta ya mifugo, uvuvi na uvuvi. Ongezeko walishalisema. Kwa mfano, kwenye sekta ya kilimo mwaka 21 tulikuwa na shilingi 290 bilioni. Leo mwaka wa fedha 24/25 ni trilioni 1 bilioni 248 na zingine juu. Lakini kwenye sekta ya mifugo ilitoka kutoka shilingi 66.8 karibu 67 bilioni mwaka 21 hadi leo tunazungumza bilioni 460 milioni 330 na kitu. Ongezeko hili la bajeti lililenga kuongeza tija kwa ukubwa wake katika sekta ya kilimo au sekta za uzalishaji kupitia matumizi ya mbolea, usambazaji wa mbegu bora, kujenga miundombinu ya umwagiliaji maji na majosho, kutoa chanjo, kupima afya ya udongo na mengine mengi ambayo waziri ameyasema hapa. Lakini pia tuliona miongoni mwa changamoto kubwa mliokuwa mkikabiliana nayo ilikuwa ni usafiri wa kuwawezesha kufika kule wananchi au wakulima waliko au wafugaji au wavuvi waliko.
Hivyo serikali iliboresha mazingira yenu ya kazi na kuongezea uwezo wa kuwafikia wananchi. Mwaka juzi, waziri amesema mwaka juzi na mwaka jana pia tuliwaletea usafiri, yani pikipiki, na juzi wakati wa Nane Nane tulikabidhi magari yaliyoandikwa pembeni kama waziri alivyosema, lakini pia nilikabidhi pikipiki kwa ajili ya maafisa kilimo na makatibu tawala wasaidizi, magari kwa makatibu tawala wasaidizi, lakini pikipiki kwa maafisa wa kilimo mikoa waliobaki. Lakini pamoja nasi leo hii tupo na maafisa kutoka ngazi za halmashauri au katika ngazi mbalimbali ya Tume ya Ushirika wenye dhima ya kuhakikisha vyama vya ushirika vinaanzishwa na kuendeshwa kwa kuzingatia kanuni za kimataifa ambazo ni ushirika wa hiari na uzingatiaji wa demokrasia kwenye ushirika huo. Nafarijika kwamba wanaushirika mmeanza kufanya mabadiliko, na nilikuwa namsikiliza vizuri mwenyekiti wa Tume ya Ushirika. Yale yote ambayo leo nilikuwa nataka kuzungumza na wanaushirika kama changamoto, nimefurahi kwamba tayari tume kama Tume ya Ushirika inayosimamia hizo shirika mbalimbali mmeanza kuyafanyia kazi kama ulivyofafanua. Nilikuwa nataka uendelee tu useme na hili tumemaliza, na hili tumemaliza, na hili tunafanyia kazi. Lakini yale saba ulioyaeleza nimefurahi sana, na niwaombe sana muendelee kuyafanyia kazi. Lakini nina taarifa pia kwamba wanaushirika mmeanzisha mfuko wa tafiti za ushirika, na ni matarajio yetu kwamba tafiti zitakazofadhiliwa au zitakazofanywa kupitia tume hii ya ushirika zitalenga kuongeza ufanisi wa ushirika nchini au kuwezesha kudhibiti, kuhamasisha ile kazi maalum ya tume ya ushirika ya kudhibiti au kusimamia wadau wa ushirika. Kwa tafiti zitakazofanywa zilete matokeo na zitoe njia kwa tume ya ushirika wajue nini cha kufanya ili kuondoa changamoto zilizopo. Ndugu zangu, kihistoria vyama vya ushirika nchini vimekuwa na mchango mkubwa kwa nchi yetu. Vilisaidia kipindi cha kudai uhuru. Vyama hivi vya ushirika vilitoa mchango mkubwa kwenye maendeleo ya wananchi vijijini na vilisaidia kutoa viongozi wa awamu ya kwanza, akiwemo wote tunamjua hayati Sir Clement George Kahama, ambaye sio tu alisomeshwa na ushirika hadi nje ya nchi, lakini pia alihudumu katika ngazi ya waziri kwenye serikali ya awamu ya kwanza. Viongozi wengine wa awamu ya kwanza ambao ni zao la ushirika ni pamoja na hayati Nsilo Swai, Jeremia Kasambala na Paul Bomani. Hao wote walitokana na vyama vya ushirika. Viongozi hao waliendelea kutoa mchango wao hata baada ya serikali ya awamu ya kwanza. Kwa mfano, mwaka 2001 Sir George Kahama aliongoza kamati maalum ya kumshauri Rais Mkapa kuhusu kufufua, kuimarisha na kuendeleza ushirika nchini. Kamati hiyo iliainisha matatizo sugu 10 ya ushirika ambayo yameendelea kuwa rejea ya serikali kupima ufanisi wa ushirika au wa ushirika nchini na kufanya maboresho. Kwa hiyo mtaona jinsi vyama vya ushirika vilivyo muhimu kwenye maendeleo ya nchi yetu. Alama za historia ya manufaa ya ushirika nchini zipo nyingi na ziko wazi. Kwa mfano, maendeleo ya kielimu katika mikoa ya Kagera na Kilimanjaro ambako ushirika ulianzia kabla ya uhuru yako dhahiri. Waliotoka ndo hao ambao nimewataja. Ushirika ulijenga shule, zahanati, hoteli, viwanda vidogo na kuchochea maendeleo kwenye jamii hizo. Na kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, 12% ya watu duniani wako kwenye ushirika. Aidha, takwimu hizo zinaonyesha kuwa vyama vya ushirika vikubwa 300 duniani Vina pato ghafi kiasi cha dola za Marekani trilioni 2. So si ajabu leo tukifanyiwa tathmini vyama vyetu vya ushirika hapa kuwa na trilioni 20 kwa fedha zetu za Tanzania au pengine zaidi ya hapo. Hii inaonyesha kwamba vyama vya ushirika vina uwezo wa kuwa na mali nyingi ndani ya nchi. Umoja wa Mataifa pia unatambua ushirika kama moja ya nyenzo za kutekeleza mipango ya maendeleo endelevu, yani SDGs. Nadhani ukiangalia lengo la 17 linalosema partnership nadhani na collaboration, linazungumzia ushirika. Kwa hiyo hata Umoja wa Mataifa unajua kwamba ushirika ndiyo chombo kitakacholeta maendeleo. Hivyo ndugu zangu, manufaa ya ushirika kwa jamii sio nadharia, ni jambo dhahiri kabisa na ni jambo linalotambulika kimataifa. Ndio maana kila tarehe 6 ya mwezi wa 7 dunia huadhimisha siku ya ushirika duniani, na sisi mwaka huu tuliadhimisha kule mjini Tabora. Ushirika oye! Nachoweza kusema ni kwamba ushirika ukiimarishwa, viongozi wa ushirika mkaendesha ushirika kwa manufaa ya wana ushirika na maafisa ushirika mkatimiza wajibu wenu, dhamira ya serikali ya kujenga maendeleo jumuishi itafanikiwa kwa haraka zaidi. Nilipokuwa napita kusalimia kwenye meza, nikakuta meza za vyama vya ushirika au viongozi wa ushirika. Nikawaambia nitatafuta siku nizungumze na nyinyi. Kichwani kwangu nikiwa kuna machangamoto mengi ya vyama vya ushirika. Lakini baada ya kumsikiliza mwenyekiti wa tume ya ushirika, kwa kichwa changu kimepata relief, baadhi ya machangamoto yamepungua. Lakini hata hivyo, mwenyekiti, nitatafuta siku tukae tuzungumze na ninyi. Na nilikuwa nawaambia ushirika unatakiwa uwe mtetezi na msimamizi wa haki ya mwana ushirika. Sio wewe uwe mbinyaji na mkandamizi wa haki ya mwana ushirika. Tuliokuwa tukiyasikia hayaleti picha nzuri. Chama cha ushirika kinachukua mazao ya vishirika vidogo vidogo huko, wanauza, lakini mauzo yanavyokwenda ndio hivyo tena. Kinachokwenda kwa vyama vidogo wanakijua wenyewe, kingi kinabakia mifukoni, si kwa chama cha ushirika, mifukoni kwa viongozi wa chama kikuu cha ushirika. Hii haileti afya wala si sawa. Nilikuwa nawaambia kudhulumu jasho la mkulima ni dhambi kubwa sana. Ni dhambi kubwa sana. Mkulima anajitahidi huko, analima na familia yake. Aya, amepata ruzuku sawa, hakupata ruzuku, alicho nacho anachukua, anapulizia, anaweka mbolea nini. Leo kavuna from nowhere, hukutoka jasho, unakwenda kubageni na wanunuzi, sijui kulaza tenda za ununuzi kucha, usiku ule mbadilishe bei, mumnongoneze mwingine, kuna bei hii weti ya hii. Hivi vitu hivi jamani, kiubinadamu tu ndugu zangu wa viongozi wa ushirika, kiubinadamu tu, hebu kamfikirie mkulima na wewe unachokifanya kumdhulumu haki yake mkulima. Hayakuwa mambo mazuri sana, hayakuwa mazuri at all. Lakini leo kumebadilika, ndio hizi story tunazozisikia, bidhaa zinapanda bei. Wewe unajisikiaje raha? Mkulima kahangaika, kalima mbaazi yake, anakuja kuiuza eti kilo 200 jamani. Lakini ushirika ulivyobadilika, tukaiweka mbaazi kwenye stakabadhi ghalani, wanaushirika wakafanya kazi yao vizuri. Mbaazi leo ni bei gani? Ufuta leo ni bei gani? Kokoa leo ni bei gani? 30 kwa kilo. Tulikuwa tunauza 7,000 kwa kilo. Angalia gepe 7,000 mpaka 30. Huu ndio umuhimu wa ushirika, ukifanya kazi vizuri, ukisimamia haki ya wanachama wake. Hii ndio kazi ya ushirika. Kwa mimi hapa nipongeze waziri, najua mengi alikufika wakati unaleta haya mabadiliko. Mapigo yalikuwa mengi, kakwambia we nenda tu, Ndio ukubwa. Hakuna ukubwa sio misukosuko, nenda tengeza vile unavyoona inafaa. Leo nimepita kwa viongozi wa vyama vya ushirika kule meza za nyuma, nikamkuta kiongozi kutoka Kagera anasema, mama asante, salute. Kahawa sasa bei yetu ni hii. Tumetoka huku, kahawa sasa bei ni hii. Nikamuuliza, ndugu yangu, unakumbuka mlivyokuwa mkimshambulia waziri? Sasa mama, kutokujua yale yamepita, yale yamepita. Kwa hiyo basi wewe samehe tu. Tunaambiwa tusamehe 7 mara 70, sio? Ili upate pepo ya Mungu. Kwa hiyo wasamehe, mradi unalolifanya ni jema, linakuza bei za mazao na kupunguza umaskini kwa wananchi, basi sisi tusonge mbele. Lakini nilikuwa natoa hiyo mifano, ndugu zangu wanaushirika, muone ile kinachonisumbua ndani ya moyo wangu, kubinya nguvu au jasho la mkulima. Sasa ushirika ukisimama vizuri, tumesikia maendeleo mazuri hapa. Vyama vya ushirika vinafungua viwanda sasa, ambao huko nyuma vilikuwepo. Huko nyuma vilikuwepo. Tukajiua sisi wenyewe. Kimepita nini hapo katikati? Vyama vikafa, viwanda vikafungwa, mambo hayakwenda, watu wakadhulumiana. Sasa ile ni lesson kubwa kwetu sasa hivi ndugu zangu. Ni lesson, mafunzo makubwa kwetu. Hatutaki kurudi kule. Tunataka vyama vya ushirika vikisimama, vyama vya ushirika vya Tanzania visemwe duniani kote kwamba Tanzania kuna vyama vya ushirika vinamsimamia na kumtetea mwana ushirika. Na kwa uongozi mlionao kwenye tume, sina shaka mtafika mbali. Niombe sana, niombe sana mwenyekiti, zile ara nne ulizozizungumza zifanye kazi kwa wanaushirika wote wote, ili tusimame vyema. Ndugu zangu, tunako kwenda mbele kwenye mambo ya kilimo, mengi mazuri yalishasemwa, ushirika yamesemwa, nami nimechombeza ya kwangu, lakini tunapokwenda mbele, maafisa ugani na maafisa ushirika, niseme ukweli kwamba tumeanza kuona matokeo chanya katika sekta ya kilimo. Hata lile la wakulima na wafugaji kubaliana kukaa pamoja, wakasema yametosha, sasa tukae kila mtu afanye lake linalofanywa na Morogoro, mwanga umeonekana. Kwa hiyo ni sisi viongozi sasa tusimame, tulisimamie na twende mbele. Kwa ujumla niseme tumeanza kuona matokeo chanya. Uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali, lakini na jitihada kubwa mnaofanya maafisa ugani na maafisa ushirika, tumeanza kuona mwanga kule mbele. Hivyo tunategemea maafisa ugani mtawafikia wananchi zaidi kule vijijini na kuwaelimisha mbinu bora za kilimo, ufugaji au uvuvi. Tuendako pia itabidi tuwe na utaratibu wa kuwapima maafisa ugani. Mheshimiwa Waziri, nilikwambia uanzishe wakala utakaoshughulika na maendeleo ya maafisa ugani. Sasa wakala huu uwe na kazi pia ya kuwapima maafisa ugani kwa yale KPIs mlizowawekea. Lakini upimaji huu pia ukamshirikishe mkulima anayehudumiwa. Mkichukua tu vigezo mliojiwekea wenyewe bila kusikia sauti ya mkulima chini, upimaji utakuwa haukutimia. Lazima mtu tumpime na yule anayemhudumia. Mimi nikifika hospitali, nazindua hospitali, naongea na wagonjwa, huduma zikoje? Nawaambia nesi, hebu nipishe, nenda. Huduma zikoje? Wanaambia, tunahudumiwa vizuri, mambo yapo, vifaa vipo, huduma nzuri. Lakini mwingine anakuambia lakini kuna kitu hiki kingefanywa ingekuwa vizuri zaidi. Unamsikiliza anayepata huduma. Kwa upimaji huu ukashirikishe wakulima wanaohudumiwa, ndio watakaotupa mrejesho halisi wa nini kinatokea huko, pamoja na matumizi ya tehama na kuwa na zote zile mlizoziweka kumpima afisa ugani. Lakini kwa upande wa maafisa ushirika, tunapokwenda mbele tunataka kurudisha hadhi ya ushirika nchini.
Ile niliyoieleza, tunataka kurudisha ile. Ushirika uendeshwe kisasa, uwekezaji ufanywe kitaalamu, ukiwa na lengo la kumnufaisha moja kwa moja mwana ushirika. Kwa mfano, tumeambiwa kuna baadhi ya vyama vikuu vya ushirika vinaweka uwekezaji viwanda, lakini viwanda vile kwa washirika au wanaushirika wa pamba wanaweka kiwanda kinachochakata pamba, kile kinamnufaisha moja kwa moja mwanachama wako, kwa sababu akivuna ana soko la kuuza la uhakika, lakini pia anajua fedha yake ataipata vipi kupitia chama chake kikuu cha ushirika. Lakini ukichukua uko kwenye eneo la pamba ukaenda ukiweka kiwanda chengine chochote, hakimnufaishi moja kwa moja yule unayemsimamia. Kwa niombe kwamba lengo liwe ni kumnufaisha moja kwa moja mwana ushirika. Tunakoelekea pia, vyama vya ushirika vinatakiwa vijielekeze kwenye maendeleo ya wanaushirika. Ni lazima vyama vya ushirika viwe mstari wa mbele kumlinda kama nilivyosema na kumtetea mwanamshirika, badala ya kuwa wa kwanza kumnyonya na kumkandamiza. Maafisa ushirika na warajisi lazima wawe macho muda wote kuhakikisha vyama vinaendeshwa kwa misingi ya uwazi na kwamba taarifa za mapato na matumizi na maendeleo ya ushirika kwa ujumla zinatolewa kwa muda uliokubalika. Huko chini kabisa huko, ndugu zangu, kuna viongozi wakitajiwa, hebu basi tusomeeni ripoti za mapato na matumizi, ni chenga na hivyo chama hakikutani, hakuna taarifa inayotoka. Kwa hiyo wana ushirika wanaishi, lakini hawana uhakika wanakoelekea. Tunataka vyama vya ushirika viwe chemchemi ya mageuzi ya fikra na chachu ya mabadiliko kwa maendeleo endelevu. Kupitia ajenda yetu ya mageuzi vijijini, tunatamani sana vyama vya ushirika vihamasishe wanachama wao kujiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii. Wakijiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii, nguvu za kulima zinakwisha, japo ardhi bado itakuwepo, watoto watarithi, lakini nguvu ya yule mkulima wa sasa hivi inapungua. Anapokuwa hawezi tena kulima, ana akiba yake kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii, atapata, itamsaidia kumalizia uhai wake. Kwa wahamasisheni wafanye hivyo. Lakini pia sasa serikali tuna mzigo mkubwa sana wa kutoa matibabu bure kwa wazee. Na wazee hawa wengi ni wakulima. Wazee wafanyakazi wakitoka, sehemu ya mafao yao ni kutibiwa kwa miaka kadhaa. Ile unayojua huyu mzee ataishi mpaka miaka 80. Kwa akitoka na miaka 60, 60 na unamkisia nitamtibu matibabu kwa miaka 10 huko mbele atakuwa anakaribia kurudi zake alikotoka. Lakini wazee wakulima hawana, na wakati wao wa kuhamasishwa kuchukua bima za afya ni sasa hivi. Vyama vya ushirika vihamasishe wanaushirika kuwa na bima zao za afya. Mzigo huu kuubeba kwa serikali ni mkubwa mno, na ndio maana ukipita huko mikoani wazee ni kulalamika mwanzo mwisho. Pamoja na kwamba tumeboresha sana huduma za afya, lakini wazee hawa unakwenda unamkuta mtu ana tezi dume, ukiangalia pakeji yake ya kwenye bima au pakeji yake ya msamaha, tezi dume hakuna. Unamkuta mtu sijui amepata nini, anatakiwa afanye dialysis, mzee, pakeji yake ya msamaha dialysis hakuna. Kwa unakuwa mzigo mkubwa sana kwa serikali. Lakini wakiingizwa sasa, wana nguvu, wako kwenye ushirika, wanakata bima zao za afya. Miaka ile akiwa mzee, bima yake inambeba kabisa kabisa na anatibiwa kwa mambo yote atakayokuwa nayo. Kwa upande mwingine, ni vizuri vyama vya ushirika vikatambua kwamba ruzuku na za pembejeo zinazotolewa na serikali ni za mpito. Tumeamua kutoa ruzuku ya pembejeo, mbolea na mambo mengine ili kuwajengea msingi wakulima, kuwapunguzia gharama, kuwafanya walime kwa wingi, wavune. Papo hapo tunawatafutia bei nzuri ili wapate kipato ambacho baadaye, miaka miwili mitatu baadaye, wataweza kusimama wenyewe.
Wataweza kuingia kwenye kilimo biashara. Sasa hivi tunatoa ruzuku kwenye baadhi ya mazao, lakini mazao haya ambayo sasa hivi yanapata ruzuku, tunataka ifike pahali wakulima, vyama vya ushirika viweze kusimama vyenyewe, kununua mbolea zao, kununua pembejeo zao, kupeana ruzuku gani sijui, vyama vya ushirika vyo vimesimama, ili serikali sasa igeuke kwenye mazao ya aina nyingine, tukuze kilimo na nchi iende mbele. Kwa hiyo mna kazi hiyo ya kujua kwamba ruzuku hizi ni za mpito na ni vyema kuwatayarisha wakulima kuanzia sasa. Vyama vya ushirika vibebe mzigo huu, kwa sababu mengi tunayofanya serikali sasa hivi, kama tutasimama vizuri, kama vyama vya ushirika vitaimarishwa na kusimamia wakulima vizuri, haya mambo yanaweza yakafanywa na vyama vya ushirika, na yanafanyika na tunayaona yanafanyika. Kuna kipindi kimoja nilikwenda Shinyanga, akaja mwenyekiti wa chama cha ushirika Shinyanga ambaye sasa hivi ni mbunge Cherehani, akasema, mheshimiwa, sisi chama cha ushirika tumeomba kuagiza mbolea wenyewe kwa pesa yetu, tuagize tu, wizara itusaidie tuweze kuagiza mbolea yetu ije. Tumekwama mpaka sasa hivi. Kauliza wizara, kuna nini? Chama cha ushirika kinataka kuagiza mbolea, kuna nini? Si mwaruhusu? Sasa vyama vya aina hii viko vingi vinavyoweza kuagiza wenyewe mbolea au kununua. Kama sio kuagiza, sasa mbolea inazalishwa ndani, kununua mbolea wenyewe, kununua sijui viua nini, viuatilifu wenyewe, dawa za kupulizia wenyewe. Tujenge vyama vya ushirika vya aina hiyo ili tuweze kupunguza gharama serikalini. Tumekubali kubeba mzigo miaka mitatu hii mpaka 4 ili kukujengeeni uwezo huo. Vyama vya ushirika mfanye kazi, wakulima wafanye kazi, mpate hapo mbele msimame wenyewe. Sasa vyama vya ushirika ni lazima muweze kujipanga, muwe na mipango ya muda mfupi, lakini muwe na muda wa kati, mtizame na kule mbele. Kwa uwenyekiti wa Abdulmajid sina shaka, lakini tumeambiwa hapa kuna maprofessional wazuri wametoka serikalini wamekwenda vyama vikuu vya ushirika, sina shaka. Lakini pia vijana wetu wanaohitimu masomo ya ushirika pale chuo cha ushirika wapo wengi, watumieni wajenge ushirika unaotakiwa kuwepo ili tusimame tuende mbele. Hayo ndio mategemeo yangu wana ushirika, na sidhani kama mtaniangusha. Nadhani ikifika 20, 28, 29 nikikaribia kurudi kwetu Kizimkazi, tutakuja kuhojiana, mmewafika wapi? Mmefika wapi? Kwa sababu hii ndiyo legacy ninayotaka kuiacha, kwamba vyama vya ushirika visimame wenyewe kwa maendeleo ya wakulima, maafisa ugani wasimame imara kwa maendeleo ya wakulima. Hii ndiyo legacy ninayotaka kuiacha. Kwa hiyo ndugu zangu, jipangeni vizuri, kweni na mipango mizuri, tutakuja kuhojiana huko mbele. Sasa baada ya kusema hayo, kuna maelekezo machache. Kwanza, kwa Wizara ya Kilimo kutekeleza agizo langu la kuiangalia sekta ya ushirika kwa karibu zaidi. Kuweni very close na mwenyekiti na tume yake ili mambo ya ushirika yawe kama nilivyoyasema hapa. Lakini pili, kuna lile lililolalamikiwa na mwenyekiti wa wanaugani, lakini pia lilisemwa kwamba kule TAMISEMI sekta hii ya uzalishaji haijapewa umuhimu mkubwa. Sasa nataka mawaziri na wataalamu wenu kaeni muone, msitizame tena sheria, muone mtabadilisha kitu gani, lakini mtaweka kitu gani. Lakini agizo langu la kuwa na wakala wa ugani nadhani pia litakwenda kusaidia baadhi ya mambo, sababu itawanyanyua na ugani kule chini waliko na kuwafanya sasa wawe hapo. Nimefurahi kwamba mnalifanyia kazi na SUA na Chama cha Wanaugani Tanzania kufanya wanaugani kuwa ni profession na itambulike. Kwa hiyo hilo nendeni kalifanyieni kazi. Lakini jengine ni maafisa ugani Hili la kwenu. Tunapowapeleka kule jamani, na sasa hivi tunataka kufanya uwekezaji mkubwa sana wa makazi, nyumba zenu za kuishi kule. Tunako kupelekeni, basi kaeni mtoe huduma kule. Kaeni mtoe huduma kule. Vizuri kwamba vipikipiki vyenu vile, waziri amekuwa mjanja, amevifunga ule nini sijui mfumo. Ukitoka nje ya mpaka wa eneo lako unaulizwa unakwenda wapi, au pikipiki inazimika. Nimefurahi sana kusikia hiyo. Tusingefanya hivyo kila siku mngekuwa mko kwenye maeneo mengine mengine. Lakini pamoja na hayo unaweza ukaacha pikipiki ukapanda basi ukatoka. Kwa hiyo niwaombe sana, kaeni kwenye maeneo yenu, hudumieni wananchi. Lakini jengine, kuna ombi ambalo mwenyekiti wa tume amelisema. Mwenyekiti wa tume amelisema, yeye alisema ile 10% ya serikali basi iharakishwe ili tuongeze kamtaji kale ka kuanzisha hiyo benki, si ndio? Naibu waziri uko hapa wa fedha, simama wakuone. Ukichelewesha naambia nendeni kwa naibu waziri, alikuwepo kwa niaba ya wizara yake. Lakini ombi hilo hilo lilisemwa na waziri na Mrisho Mpoto akalitilia nguvu. Kasema watu wanataka wafikie 51%. Ndio? Nasema ili wafikie 51%, pamoja na kwamba serikali itatoa asilimia yake 10, bado watakuwa na gap. Hebu mama fumba macho, wape bilioni 5. Sasa nataka kusema hizo bilioni 5 zipo, njoni mchukue. Na hii ni kwa sababu tunaharakisha ile benki iundwe kwa haraka na iweze kufanya kazi kwa haraka, ikasaidie vyama vya ushirika. Na chini ya uongozi wa ndugu yetu Abdul Majid, sina shaka hiyo benki itaperform. Lakini vizuri zaidi kwamba kuna benki ambazo zipo zinafanya kazi nazo zimechanganywa kwenye benki hiyo. Kwa hiyo imani yangu kwa benki hiyo ni kubwa mno. Tatizo lolote ya hiyo benki mje mtuone. Hatutaki hiyo benki ikashindwe. Hatutaki hiyo benki ikashindwe. Nihitimishe kwa kuwahakikishia kwa serikali inathamini sana mnayoyafanya na inaamini mnaweza kufanya vizuri zaidi. Niwasihi mkajitume au mkajitume zaidi, huku mkiongozwa na nia ya kutengeneza kesho ya watoto wetu, lakini pia kesho ya vizazi vijavyo. Ujue kwamba unachokitengeneza leo kitakuja kumfaa mtoto wako, lakini pia kitakuja kuwafaa watoto wa watoto wako. Lakini msingi tuuweke, tuuimarishe leo. Msingi ulishawekwa muda mrefu toka tumepata uhuru, misingi hii imewekwa, lakini imewekwa, tunakwenda inalowana, inakuwa milaini, inabomoka hivyo. Sasa twende tukaijenge kwa concrete ili waje wafaidi watoto wetu na watoto wa watoto wetu au vizazi vijavyo. Kila mmoja wetu ana nafasi ya kuleta mabadiliko, na nyie maafisa ugani na maafisa ushirika mna nafasi ya kipekee. Ile shabaha ya serikali ya kuongeza kasi ya maendeleo vijijini iko mikononi kwenu. Mkisimama imara, tutafanikiwa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nendeni kasimamieni ili tufanikiwe mapema zaidi. Kama mnavyoona, tumetoa kila kitu mnachokitaka. Hatuna vitendea kazi, tumetoa. Hatuna sijui vipima udongo, tumetoa. Hatuna vishikwambi, na waziri ulisema vishikwambi bado vimebakia. Nataka ukamalize wote wawe na vishikwambi vyao. Tunatoa sijui magari ya maafisa tawala wasaidizi uchumi, tumetoa. Huko kwa wakulima matrekta tulitoa, na juzi mmeona tumetoa. Na nilimpa agizo waziri matrekta 10,000 kabla 2030 yawe yamepatikana, ili ile ajenda yetu ya kuongeza ukuaji wa sekta hii kwa 10% iende ikatimie ifikapo 2030. Nimemwagiza matrekta yote yatimie. Na uzuri zaidi kwamba matrekta sasa Yatakuwa yanaunganishwa hapa hapa. Zitakuja parts, yataunganishwa hapa, yatajaribiwa hapa, tutayagawa kwa wakulima. Kwa kila kitu serikali tunatoa. Tumefanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta hii kwa matumaini kwamba sekta hii ya uzalishaji itakwenda kubeba uchumi wetu kwa haraka. Kwa sababu sekta zingine zote ukiacha uzalishaji, kilimo, mifugo, uvuvi na madini, sekta nyingine zote zinachukua muda kuonekana matokeo yake. Lakini sekta hii ukilima miezi 9 umevuna, tunauza, fedha inaingia. Uongo kweli? Mifugo, utafuga ng'ombe wako mwaka, mwaka unusu miwili, unauza, fedha inaingia. Kwa hiyo sekta hii ndiyo inayobeba uchumi wa nchi yetu, na ndio maana tumeweka uwekezaji mkubwa sana huo. Sasa sisi tunaowajibika kwenye sekta hiyo, twendeni tukawajibike vyema. Nasema twendeni tukawajibike vyema nikijua kwamba kuna haki na wajibu. Nimehimiza wajibu wenu, lakini najua pia mna haki zenu kwa serikali. Sasa hizo haki niwahakikishie tutazisimamia na tutaziangalia. Mwisho kabisa, naona harufu ya chakula imeshakithiri humu ndani. Kwa mwisho kabisa niwashukuru sana kwa kukubali mwaliko wangu, na niwatakie kila laheri mnaporudi maeneo yenu. Mwende salama na mtufikishie salamu zetu za upendo kwa wakulima, wavuvi na wafugaji. Baada ya kusema hayo, basi nimwombe Mwenyezi Mungu awabariki sana ndugu zangu, na asanteni kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.